Sasa tukitoka huruma tukitoka katika upande wa ndoa ambao wanandoa na familia kwa ujumla, tukija katika hali ya kawaida, kuna hawa wanasema ni wafanyakazi katika sekta za kijamii ambao kazi yao ni kuhudumia jamii.
Naam. Yeah. Naam. Naam.
Wao nazungumzia hapo, kunakuwa na walimu, si ndio hivyo?
Yeah.
Kutakuwa na madaktari, kuna manesi hapo watakuwa wanaingia nursing, wanafanya shughuli kama hizi.
Naam.
Hao na kwa mujibu wa Uislamu na jamii kwa ujumla inazungumza vipi katika swala zima la huruma?
Yeah. Swala hilo umegusa ndugu mtazamaji, sehemu ni nyeti kabisa.
Ndio.
Tunasema viongozi wanahitajika wawe na huruma, au wafanyakazi wa sekta za kijamii wanahitajika wawe na huruma.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Na tunapata wapi swala hilo? Tumwangalie Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu.
Radhiallahu anhu. Naam.
Katika zama zake, siku moja alitokea mmoja ambaye alikuwa anataka afanye naye mkataba amtawalishe katika baadhi ya sehemu.
Naam. Sawa sawa.
Unaona? Kwa sababu tukiangalia dola ya Kiislamu ilikuwa ni dola ndogo, kisha ikaja kupanuka. Kwa hiyo dola ikipanuka, haiwezekani miji yote akakaa khalifa mmoja, kiongozi mmoja, isipokuwa lazima kutapatikana magavana wanaokava nafasi yake yeye.
Sawa sawa.
Likitokea jambo lolote linalohusu Uislamu, wao wanamfikishia habari, lakini baada ya kuwa wao wapo sehemu husika.
Ndio. Katika dola ya Kiislamu. Ndio.
Sasa Saidna Umar akamuita yule ambaye alikuwa anataka kufanya naye mkataba wa kumtawalisha awe kiongozi.
Ndio. Hakika.
Ikatokea Saidna Umar amekuja mtoto wake, akawepo amemkumbatia na akambusu. Yule ambaye alikuwa ndo anataka atawazishwe awe kiongozi akasema, hata wewe Amiri Mu'minina unafanya haya?
Ndio.
Yani akaona kama ni jambo haliwezekani kwa kiongozi kwa ya.
Jambo ni jambo ya sawa sawa.
Kwa hiyo Saidna Umar pale pale akasema, kuanzia leo wewe haufai kabisa katika uongozi. Kwa sababu ikiwa huyu mtoto wako, familia yako, mtoto mdogo humuonee huruma, basi hata jamii itakuwa huionee huruma.
Hapo hapo nikirudi kwako mtazamaji, naamini kuna kitu hapo utakuwa umekipata kwamba unapokuwa kiongozi basi angalia, yani kwamba kuna jamii, baadhi ya viongozi wanatumia madaraka vibaya hata kwa familia yao.
Yeah.
Basi uweze kustafidi kupitia bwana wetu Mustafa hapa aweze kutujuza kupitia kiongozi awe vipi na mujamala na jamii yake husika anayoishi. Tuendelee bwana Mustafa.
Yeah. Kwa hiyo kiongozi anatakikana awe kama hivyo, lakini sio tunavyosema huruma, maanake kuna wengine wanaelewa vibaya. Kuna huruma mtu anadhania labda kiongozi awe anamwachia raia hata kwenye mambo ya kipuuzi.
Ndio.
Hapana, hiyo sio huruma. Hiyo itakuwa sio huruma, isipokuwa huko itakuwa ni kumtesa yeye na kujitesa yeye mwenyewe na kuwatesa wengine, kwa sababu kuna ifikia hatua kiongozi inatakikana katika jambo la haki awe asizembee, na kwenye jambo lisilokuwa la haki vile vile asizembee, kwa sababu kuna mambo mengine ya haki ambayo ni wajibu wa kila mtu, na kuna mambo sio ya haki ambayo inakuwa inapelekea kuvunja wajibu wa kila mtu.
Ndio. Ndio. Kila mtu.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kiongozi anatakikana katika swala hili asiwe na huruma ile ya ambayo tunasema ni kuwa tayari kusaidia na kusamehe.
Sawa sawa. Huyo ndio kiongozi katika swala zima la kuelekea majukumu yake na jamii husika ambayo inamzunguka, si ndivyo?
Naam.
Naam. Tukirudi kwako mtazamaji ambao unaendelea kuitazama kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii, basi usisahau pia kwamba kuna nakuwa nambari za simu zinakuwa zinapita chini ya runinga yako, ambao kwamba unaweza kuchangia kwa ujumbe, kutuma SMS na sisi tukausoma hapa hapa na tukaweza kukujibu mubashara. Naam, tukirudi kwako Bwana Mustafa, tumetoka kuzungumzia wale ambao viongozi wetu na wanaohusika katika swala zima la jamii, jinsi ya kuonea huruma wale ambao wanaoongoza.
Naam. Yeah.
Sasa tukirudi sasa kwetu sisi ambao kwamba tupo madarasani, nazungumzia wanafunzi, baina wanafunzi na walimu, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Katika swala zima lile lile ambalo tunazungumzia jamii na watoa huduma katika jamii, hapo kunatakiwa kuwa na huruma ya aina ipi?
Yeah. Wanafunzi na mwalimu, kwa sababu wao ni nao wapo katika jamii.
Ndio. Ndio, ndio.
Mwalimu anatakana awe na huruma, lakini huruma ya mwalimu nayo itabidi aangalie, kwa sababu wakati wengine mwalimu akiwa na huruma ile ya uzembe tunasema, yani mwanafunzi kafanya kosa anamwachilia eti kwa sababu ya huruma.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hiyo sio huruma, isipokuwa huu itakuwa hii tunasema huruma, lakini huruma ya uzembe ambayo haitakikani. Mwalimu yatakikana iwe kuna sheria maalum. Kama mwanafunzi amefanya kosa, ikiwa sheria ya kuadhibu, basi itabidi adhibiwe, na hii ndio huruma kwake.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi katika misemo ya Kiswahili tunasema samaki mkunje hangali mbichi. Kwa hiyo
Samaki mkunje angali mbichi. Unakuwa na maana ipi unaposema samaki mkunje angali mbichi?
yani mtengeneze kabla hajafikia hatua ambayo ikifikia kule kukauka hakunjiki.
Ndio. Ndio.
Maana ikifikia hatua ya kupevuka yule mwanafunzi, na ikiwa umemwachia hili, akipata lingine atakuwa anakupa tena.
Unaona? Yani katika uovu atafanya tena, usimwachie nafasi hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mtengeneze lile, kisha atakuwa anajirekebisha, na ikiwezekana kama kuna adhabu ya kufukuzwa atafukuzwe, kwa sababu ukimfukuza huyu, wengine tayari watakuwa jamii ishatengenezeka.
Sawa sawa. Mdogo mdogo. Sawa sawa. Ndio.
Mimi iwapo nitafanya kosa kama lile au mfano wa lile, maana moja kwa moja nitaondoshwa katika mazingira ya kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo watakuwa tayari unatengeneza hapo, na laiti kama utamwachia, maana yake utakuwa unaharibu kutengeneza.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Shukrani Bwana Mustafa.
Yeah.
Sasa hivi tunahamia huruma, jinsi ya kuwafanya huruma, kuwaonea huruma wazee. Inakuwa kwa vipi huruma kwa upande wa wazee?
Tukiangalia katika upande wa wazee kuna namna nyingi ya kuonea huruma
Ndio. Ndio.
kwa sababu mzee kama mzee anakuwa anapofikia katika uzee hajiwezi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna nyingi za kumwonea huruma katika mambo ya kijamii, lakini vile vile yeye kutokana na hali yake, na hilo tunapata hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku moja Mtume alikuwa katika baada ya Fath Maka, naona tuna baada ya kufunguliwa Maka na tayari kuwepo Maka, tayari Waislamu wanatawala, kwa sababu Mtume katika historia tunakuta alitolewa katika jiji la Maka akaenda Madina, ambaye hata vile vile wafuasi wake kwa wafuasi wa Uislamu kipindi kile kina Saidna Abubakari, kina Umar ibn al-Khattab, kina pengine na wengine walifanya hijra kuhama kule kuelekea katika jiji la Madina.
Ndio. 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 Waliham. Ndio. Yaani walifanya hijra na naam. Sawa sawa. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini tukiangalia baada ya Fathu Maka, Mtume alikuwa anaonea sana huruma wazee, na miongoni mwa mfano mmoja ambao wa huruma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa baba yake Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Radhiallahu anhu.
Huyu mzee ambaye anaitwa Abu Quhafa alichelewa kusilimu mpaka baada ya Fathu Maka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baba yake Saidna Abu Bakari Siddiq.
Baba yake. Ndio, ndio.
Kwa hiyo Abu Bakari yule mzee alivyotaka kusilimu, kabidi Abu Bakari ambaye ni mtoto wa yule mzee amchukue ampeleke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya nini?
Ndio. Ndio, ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa ajili ya kwenda kusilimu na kudhihirisha Uislamu wake.
Hakika.
Angalia Mtume Muhammad alivyokuwa na huruma na namna gani alimwambia Abu Bakari. Alivyofika pale na yule mzee alimwambia, halla tarakta sheikha, kwa nini usingemwacha huyu mzee nyumbani hata akuna ana atihi, ili niwe mimi ndo ninamwendea nyumbani kwake.
Ndio.
Angalia, kwa sababu ya ule umri wake hauruhusu kumkokota kokota, kumchukua chukua, kwa sababu wazee wengine wanapata shida kumtoa sehemu kupeleka sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mtume alikuwa anaonea huruma sana wazee, na sio yeye tu, kuna mifano mingi sana, lakini kutokana na muda tutosheke na mfano huu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Insha Allah, Allah akipenda siku nyingine.
Sawa sawa.